E bana, moja kati ya story ambayo imeenda viral sana ni ile ambayo imekuwa ikimhusisha Otile Brown, moja kati ya msanii kutokea pande za Kenya, pamoja na Jovial. Jovial ni msanii pia kutokea pande za Kenya, na ukizungumzia historia ya muziki wa Jovial basi huwezi kuacha kumtaja Otile Brown kwa sababu ndio msanii pia ambaye alimtoa, na utakumbuka moja ya kazi ambayo imemtambulisha Jovial ni ile ambayo inaitwa Such Kind Love ambayo alifanya na Otile Brown, na producer ambaye aliproduce kazi hiyo anaitwa Vicky. Sasa kumekuwepo na convo ndefu sana kati ya Otile Brown pamoja na Jovial ambaye ni msanii wake, kwa sababu yeye ndio ambaye alimtroduce kwenye industry pale Kenya na mpaka akafahamika East Africa, na kila mmoja pia kuweza kujua kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Jovial. Sasa utakumbuka pia mpaka hapa ambapo amefikia sasa hivi ni kwamba mambo yalianza muda mrefu kidogo, na tuliona miongoni mwa interview pia ambazo Jovial alikuwa akifanya kwamba alikuwa anasema kwamba hataki tena kufanya collab na nani? Na Otile Brown. Watu wakashtuka kidogo, wakawa wanajiuliza ni vipi Jovial hataki kufanya collab na Otile Brown wakati huyu ndio msanii pia ambaye alimtoa na ambaye amemsimamia kila kitu mpaka sasa hivi. Watu wanafahamu kama kuna msanii ambaye anaitwa Jovial. So kwenye comment watu walikuwa wametiririka sana, kila mmoja pia akijiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya Jovial na Otile Brown. Lakini akawa anaendelea tena kwenye interview zingine kuzungumza vitu tofauti tofauti na kile ambacho alikizungumza kwamba hapendi tena kufanya collab na Otile Brown kwa sababu ambayo alitoa kwamba ana collab nyingi sana ambazo akafanya na Otile mpaka watu wanamchoka. So anatamani tena kufanya kazi na watu wengine tena, lakini sio na Otile Brown. Akafanya tena interview nyingine, ni podcast ambayo alifanya. So akazungumza na akasema kwamba alikuwa analala chini, au sio? Licha ya kwamba alikuwa na hit song ambayo ni Such Kind of Love akiwa amefanya na Otile Brown, lakini bado pia alikuwa analala chini. Sasa watu wakawa hawaelewi tena. Watu wakawa wanamuuliza kama unalala chini ni kwa nini? Kwamba ulikuwa hauna godoro na vitu vingine. So stories zimekuwa nyingi sana. Sasa Otile Brown baada ya kuona hizo stories zote hizo zikiwa zinazungumza, akaona isiwe kesi. Ni wamejibishana sana kupitia kwenye Instagram status, na kila mmoja pia amekuwa akiandika cha kwake ambacho naona ni sawa kabisa, au sio? So nitasoma tu baadhi ya vitu, sitasoma vyote, ila na kufanyia narration ili pia uweze kuelewa na kujua ni kitu gani pia ambacho kinaendelea. Sasa Otile Brown akaanza, Jovial, najua inakuuma DNA ilisoma mtoto sio wangu, najua ulitamani sana awe wangu, ila Mungu hakupanga. Natumai hujutii kuzaa. Hiyo ni ya kwanza ambayo Otile Brown pia aliandika kuhusiana na kile ambacho pengine anadhani kilipelekea mpaka Jovial akaja kuandika kwenye ukurasa wake, akaja kuzungumza hivyo kwenye interview hicho ambacho alikuwa anakizungumza hapo. Lakini akaandika tena, sasa mimi sitaki ufaulu, aje hata wimbo wa ulinihukumu unaoleta shida ni wimbo nimekuandikia mimi wote. Uliamua kutoa wimbo wakati mimi sijaridhia. Hiyo ni ishara tosha kwamba hukuheshimu hisia zangu. All this good song we have made together. Leo hii nakushow there is something missing with the song. Na unatukana, unakata simu kisha unaenda unatoa ngoma bila idhini yangu. Ungeweza kukua tu na subira kiasi ni kuonyeshe Kenya na maanisha. Kwa maana kwamba alikuwa anamaanisha ungekuwa na subira tu ili pia mambo mengine yaweze kwenda sawa. Kiswahili chao kidogo kama kinawapa shida, au sio? Lakini akaandika tena, ukweli ni kwamba wewe ni jeuri, mbishi na huna busara kabisa. Uswahili mwingi na unatumia hisia kufanya maamuzi. Usikii, na ndio maana umeshindwa kuendelea. Wakati wengine na kuangalia kisha na kuhurumia jinsi career yako umeichezea kwa kujiaminisha ujinga. Wewe unafaa kuwa mbali, ila unajichukulia ndogo. Eti mimi jeuri, mtu aniambii kitu. Kujisifu ujinga. Nilikwambia ipo siku itafika utabaki kulaumu tu. Wewe sio msanii wa kuwa huna hata gari wala shamba, wakati mimi bodyguard wangu anayo shamba hadi gari. Mimi napenda kushare, ila wewe unataka kuonesha kwamba peke yako unaweza, na ndio shida inayokuchelewesha. Hata wimbo wako na Mario nilipotumiwa kwanza niweke verse, mimi nikamwambia Mario, wimbo huu ukipata demu itakuwa bora. Swear on my life.
Leo hii mimi sipendi ufanye kolabo na watu. Da, kwa kuwa wewe nani? Wewe ambaye hujawahi andika hata mistari mmoja kwa nyimbo zote zinazokufanya upate riziki kupitia show. Hakuishia hapa, akaandika tena. Kwa taarifa yenu mimi sijawahi kukusanya mapato yangu ya publishing toka nimeanza kuimba, maana sikuwa na elimu ya kutosha ya biashara ya muziki. Sasa hii ndio nimepata watu ambao wananisaidia kujisajili na makampuni mazuri ambayo yanaweza pia kufuatilia mapato hata yale ambayo sijakusanya muda wote. Wasanii wote wanajua vile Africa system ni mbovu na distributor wengi hawaheshimu hizi split sheet zetu. Kwa hivyo mara nyingi tunalipana wimbo kwa wimbo tofauti na kurudishana mkono wa shukrani pale ngoma inapofanya vizuri. Na upande wangu nimejaribu mara kadhaa, nimepokea check. Okay. Akaenda tena akaandika tena. Kwa mfano mimi watu walionishirikisha kwa ngoma zao hatuna split sheet, na hata huyo Jovial nyimbo amenishirikisha karibuni hatujatumia split sheet, ikiwemo I Got You, Matatizo, Ulinihukumu na Usisahau, nimeziandika zote na kugharamikia production mimi. Muulizeni kama ashawahi kulipa aliowashirikisha kwenye nyimbo zake, au ni msanii gani ambaye anatumia cheki kwa kolabo alizomshirikisha. Tatizo mkiona ngoma imefaulu basi hapo ndio mwisho wa mawazo. Mnaona mtu anafaidi na anaishi na mafanikio ya huo wimbo tu. Bro, mimi napambana. Unachofaa kufanya ni kucapitalize kwenye ukubwa wa kolabo inayofanya vizuri kwa wakati huo, hasa kwenye shows, branding na kufanya ngoma zingine ili na wewe uwe na kolabo na mimi zilizofanya vizuri. Na mimi sina shida hata ya kumpatia wimbo mpya na hata nikulipie production. Kwa nini usitumie hiyo nafasi? African industry is growing industry. Bado kuna mikakati na misingi haiko sawa, na hata ufanyije itaishia lawama tu. Sasa hii ndio wengi tunajaribu kunyoosha mambo, ila sio rahisi. Sasa kama ulipokea kakitu zaidi ya mara tatu kutoka kwangu, nilijaribu, maana wengi pia hawapeani. Nazungumzia nyimbo za hapo nyuma. Umeona eh? Kwa hiyo majibizano yamekuwa mengi sana kati ya Otile Brown pamoja na Jovial ambaye ni msanii wake. Sasa mambo pia akaendelea kuwa mabaya zaidi. Jovial naye pia akaamua kujibu, na alichokiandika akasema, paid which songs and the hospital bill. Juu mimi nayo najua I sealed a deal with Komarock. Wewe haulipi watu, wewe ni mbinafsi. Mtu akiongea ama akililia haki yake ni mjeuri. You want quiet and stupid people to manipulate. If you got back to the interview, I quote, nilipokuwa nikiteta ndio kacheki kanaingia tu, silence me. From your post umesema ningekuwa mbali, hiyo nayo ni ukweli. Thank you acknowledging that you watched me. Unajua kujitetea sana muda mwingine mpaka unaharibu. You were only to explain why I'm not getting my percentage, that is it. Umetetemeka na ukaropoka. Hebu tuma risiti za conversation ukinilipia ngoma nione. It should be a conversation please, like the one I've posted before. I'm still posting mine. Katika posti yako mtu mwenye akili atajua umekurupuka kunidhalilisha tu, ila sio kujieleza. Ujeuri inahusisha wapi na kumpa mtu haki yake? Na kama mimi ni mjeuri na maana najielewa. Leave someone's personality alone, just sort them out. Lakini pia akashare conversation ambayo inaonekana alikuwa ameongea na producer Vic ambaye ndio amekuwa akifanya kazi nyingi sana ambazo amekuwa akifanya Otile Brown pamoja na Jovial. Sasa hapa amesema, how are you? I'm okay. Hope you too. Akajibu doing well. And then Jovial akamwambia na kutumia do. Akasema okay, thanks. So alikuwa amejaribu tu kushare conversation yeye na producer, kwa maana ya kwamba akimkatalia Otile Brown kwamba yeye ndio mtu ambaye analipa, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sasa mambo yamekuwa mengi na convo zimekuwa nyingi sana kati ya Jovial pamoja na Otile Brown. Lakini sasa Mwishoni kabisa naona kama Jovial ameona tu aombe radhi kutokana na majibizano ambayo amekuwa akijibizana kati ya Otile Brown pamoja na Jovial. Kwa hiyo alichokifanya, ameenda kwenye status tena vile vile kama ambavyo alikuwa anafanyiana pale. So alichokifanya ni kuandika kwamba "I want to take this opportunity to apologize to Otile Brown for the sake of my peace and for the sake of my child getting involved in all this. He is innocent and doesn't deserve this. This is my mess. My biggest mistake was opening up after what I went through. I shouldn't have. Next time I will do better than this." Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika hapo, na alijibu hivyo ni kwa sababu ya kile ambacho Otile Brown alikiandika kwamba Jovial, najua inakuuma na unazungumza haya yote kwa sababu ya DNA ilisoma mtoto sio wangu. Najua ulitamani sana awe wangu, ila Mungu hakupanga. Natumai hujutii kuzaa. Kwa hiyo Otile alisema kwamba mtoto ambaye sasa hivi Jovial anaye amejifungua kwamba sio wa Otile Brown, na Jovial kwa mujibu wa Otile anadai kwamba Jovial alikuwa anatamani awe wa Otile Brown. Kwa hiyo inaonekana hao walikuwa kwenye mahusiano, ukiachana na swala la kuwa kwenye mipango ya kama msanii wake, ni kama record label, lakini sio record label. Yeye alikuwa anamsimamia na ndio ambaye amemtambulisha kwenye muziki. Kwa hiyo baadaye pia kumbe walikuwa kwenye mahusiano, lakini watu pia walikuwa hawajui. Kwa hiyo kutokana na hicho ambacho amekiandika, maanake sasa Jovial ameona kama mambo yanaenda mbali zaidi mpaka mtoto naye anaingizwa kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo ameomba radhi kwa sababu hatamani iwe hivyo. Kwa hiyo ni kama amefanya hivyo tu kwa ajili ya mtoto wake baadaye, kwa sababu tunafahamu kwamba internet material hizi zinaishi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtoto akija kuona baadaye, inawezekana pengine mambo yakaja kuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Otile Brown pamoja na Jovial, na kila mmoja pia akivutia upande wake kutokana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Na ndio maana watu wengi zaidi walikuwa wanashangaa ni kwa sababu gani, mbona tumeona kama wamekuwa wakirushana mpira kati ya Otile Brown na Jovial. Huyu akienda kwenye interview anasema hivi, Otile akienda kwenye interview, kwa sababu ndio msanii amemtoa huyo msanii, anadai kama kila kitu alikuwa analipa yeye bills, hospitali, mpaka mtoto anajifungua na kila kitu. Lakini kwa upande wa Jovial pia ni kama anakuwa anakanusha kwamba hivyo vitu haviendi hivyo kama ambavyo mambo yapo. Kwa hiyo kumekuwepo kuna mvutano wa muda mrefu sana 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 sana. Kwa hiyo mwisho sasa Jovial ameona tuombe radhi ili yaishe na maisha mengine yaweze kuendelea. Yo, maoni yako na mtazamo wako ni upi? Basi usiache kutoa komenti yako hapa kuhusiana na mvutano kati ya Jovial pamoja na Otile Brown. Lakini pia usiache